Bwana, siku ya leo imekuwa ni siku ya moto sana kwa sababu ni vita kali ambayo inaendelea kati ya wapenzi hawa wawili ambao wamekuwa wakiangaliwa kwa kiasi kikubwa sana, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course bwana wanaonekana bwana hawapo sawa kwa hivi sasa kutokana na kitu ambacho kimeweza kuonekana mitandaoni kilichoweza kuvujishwa na dada wa taifa, nikimzungumzia Mange Kimambi, baada ya kuweza kuvujisha video ikiweza kumuonesha Diamond Platnumz akiwa na mwanadada anaitwa Miss Rita, ambao of course walikuwa wanakisiana wakipeana busu na vitu kama hivyo, wakiwepo kwenye romantic situation kweli kweli, kitu ambacho of course kimemfanya Diamond Platnumz bwana kuweza kuandika ujumbe huu katika kipande cha Instagram. Nitakusomea kama ifuatavyo na kuweza kudai: nimeona kuna klipu zinasambaa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili nilishafikisha katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani. So huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz aliweza kuandika kuweza kuonesha kwamba huyu mwanadada ambaye anaitwa Miss Rita bwana ameweza kumkosea kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ameanza kutumia hizo video bwana kutaka kuweza kupata pesa na vitu kama hivyo. Lakini bwana huyu mwanadada aliweza kuambatanisha bwana screenshot ya namba ya Diamond Platnumz ambayo of course hapa ilikuwa inaonekana kwamba kuna message ambayo yeye aliweza kuituma kwa Diamond Platnumz akiandika bebe na kukumbusha ela tulipe hapa. Ikiandika kabisa bebe babe na kukumbusha ela tulipie hapa, yaani kwamba hela ya pango la kuweza kuishi. Akatuma kabisa na nyingine akasema hivi babe, video fulani kwamba babe, mapacha wetu wanazidi kukua, wanataka maembe sasa hivi. Akaandika Diamond Platnumz bwana namletea soon. Akasema aya, hii ilikuwa ni mida ya saa 5 hivi ya usiku, lakini hii ilikuwa ni 6 May 2024. Alafu akaandika hivi babe, uko wapi kwani? Umeona Diamond Platnumz akamtumia hizo message mbili kama ambavyo unaona hapo. So hii inaonekana bwana kwamba ni kama vile bado walikuwepo kwenye mahusiano mpaka 2024 Mei, lakini Diamond Platnumz anadai kwamba aliweza kuachana 2023 na huyu mwanadada anam blackmail ili aweze kupata fedha. So vitu kama hivi bwana ambavyo vimeweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii na Mange Kimambi ndiye ambaye ameweza kuviweka wazi, vimeonekana vimeweza kuleta fukuto zito, na of course bado vinaendelea kuchukua nafasi kubwa sana, kwa sababu Zuchu amechechamaa kiasi cha kwamba amefuta picha zote ambazo alipiga na Diamond Platnumz hivi karibuni, ambazo alipiga katika harusi ya Juma Jux na Priscilla. Na of course bwana tumeweza kuona Diamond Platnumz pia ameweza kufuta ile picha yake aliweza kumposti Zuchu katika kipande chake cha Instagram kwenye siku ya Valentine na kuambatanisha na ujumbe mkali sana, so ameweza kuzifuta pale. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.